The UN says a child in Turkana eats just once every 2 days. Day 1 of our mission, we saw what that actually looks like.
Yesu asifiwe. Mimi naitwa Apostle Jane. Tumekuja kutembea huku Turkana County, tukajipata kwa shule yenu, na tunashukuru sana kwa kutukaribisha na kutupea mahali. Na huku tumekuja sababu ya kuombea maeneo haya na kusaidia vile Mungu angetuwezesha, na ninaona hapa Mungu amewakumbuka. Hi. How is the porridge? Oh, it's fine. We'll continue to cook for you. The time we are here, we'll cook for you. Even tomorrow we'll cook. Ni challenges gani mnapata hapa hii county yenu ya huku kwenu? Mko na shida ya lunch, light. Hakuna stima. Mnaona tulikuja ile day one pale?
Yeah.
Na sasa tutaendelea na nyinyi mpaka tutoke huku Turkana.
Sawa.
Hallelujah. Nimeona nyinyi mnajua Mungu. Mmeona nimerudi tena. Nimeleta uji tena. Na bado nitaendelea, wengine wameondoka. Tumekuja tuimbe kwa wimbo pamoja. Na kushukuru Mungu sababu ya kupata uji. President, tuongoze wimbo tushukuru Mungu sababu ya uji.
Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana
Sababu ya kumshukuru Mungu, sababu wengine hebu iba hapo wanalishwa na mipira, hebu iba hapo.
Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maisha. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninapotembea pale hospitalini, wengi wanalishwa kutumia mipira, na mimi mzima. Asante Mwokozi we. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Naamka asubuhi,
Ninapoamka najipata mzima, napiga magoti, nainua mikono, nikikuabudu, nikisema asante. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
tupigie Bwana Yesu makofi. Wapendwa, hapa tuko shule hapa Turkana, na kuna mambo moja nashukuru Mungu sababu yake watoto wamekuwa na njaa. Tumebahatika na Mungu kuwapikia uji jana na leo tukaweza kuwapikia uji, na nimeguzwa na wimbo walioimba ati wanashukuru Mungu na wako na sababu ya kushukuru Mungu. Ni wangapi walikuja asubuhi hawakupata kitu kwao asubuhi? Angalia mikono, ni kama watoto wote hawakupata chochote. Wamekuja shuleni na njaa, wamekuja shuleni wakiwa hawana chochote, lakini wanaiba, wanasema wako na sababu ya kumshukuru Bwana. Ati wakiamka asubuhi wanapata wako na uhai, wanamshukuru. Wakikumbuka kuna watu wanalishwa na mipira. Kwa hivyo wao hata kama wanakosa chakula, wana jambo la kumshukuru Mungu. Mimi naomba watu wa Mungu tuendelee kusaidia wale watoto hawajabahatika kimaisha. Kama hapa Turkana, ukitaka kujua vile utaweza kuconnect na hawa watoto uwasaidie, unaweza nipigia namba yangu 0722295419 ndio tuweze kusaidia hawa watoto, sababu ninaamini ya kwamba hawa watoto wanahitaji msaada. Kama sasa vile wamekunywa hii uji, najua kesho hata maybe kuna wengine hawataenda kulala hivyo na hiyo uji. Naona jana wakati tulikuja hapa tunaelezewa na mwalimu hakukuwa na watoto. Shule ya nursery school class ilikuwa watoto 6. Leo wameongezeka, tumeona wamefika karibu 40 bila wamesikia uji. Na najua kesho tukiendelea kuleta uji hapa watoto watarudi shule. Kwa hivyo kama uko hapo na una uwezo, tafadhali ni connect, nitakuconnect na walimu na watu wale unaweza fikia, ndio msaada wako. Mimi najua msaada nikiupata hii shule, maana wala walikuwa wana support serikali waliondoka. Naweza omba Mungu atusaidie tulishe hawa watoto angalau hata kama ni uji kila siku, uji yenye itawahi kosa. Tutanunua mahindi Kitale, itakuwa inaletwa, hata kama ni githeri watoto wanapikiwa, na ninajua wataendelea. At least hata kama wapati kitu nyumbani wakule hapa, tukigojea Mungu afanye jambo katika maeneo ya Turkana. Mungu awabariki tukikumbuka. Na watoto mjue Mungu anawapenda. Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawapenda sana, ni kweli. Mtaendelea kukunywa na kukula, hamtakufa na njaa. Mtaendelea kukunywa na kukunywa. Sababu Mungu najua ametutuma hapa na sababu, ni kweli. Najua kuna watu wako na uwezo. Amen. Mtakula na mtasoma. Wangapi madaktari hapa? Wewe ndio huyo hapo. Mainjinia ni wangapi wanataka kuwa mainjinia? Na wangapi wanataka kuwa pasta?